Yes, hello.
Hey,
Mambo vipi?
Hapo sana Nzula.
Tunakupigia kutoka Radio Maisha. Ulikuwa umetuma SMS kwa Sizikwi Nayo.
Eh,
Aya, tuambie shida ni nini baba?
Ilikuwa hivi, nilikuwa na sister ambaye nilikuwa nampenda sana.
Ulikuwa na sister yako ama ni mrembo?
Ah, yani mrembo yani.
Oh, msupa.
Okay.
Eh, yani msupa wangu yani.
Ehe.
Nilikuwa napendana na yeye.
Yeah.
Ikakuja tu ni ile ambaye nilikuwa tu kwa saidia kwetu.
Bro, huu msupa ulipenda naye kwa muda gani labda? Ulikuwa naye katika mahusiano kwa muda gani?
Aki ilikuwa 2018, tukakuja tukakaa na yeye.
Yeah.
Ikakuwa tu tunasaidiana naye kimaisha.
Mlikuwa mnaishi kama bwana na bibi, yani kama stay.
Ndio si sasa mimi tulikuwa tumestay hivyo.
Yeah.
Lakini sasa mimi ile tu nilikuwa nimepanga kivyangu na hata yeye akapanga tuoane.
Oh, ulikuwa na miaka mingapi na yeye alikuwa na miaka mingapi?
Yeye alikuwa na 21, lakini mimi niko na 25 kwa saa hii.
Yeah. Katika hiyo come we stay, mulikaa naye kwa muda gani labda?
Tumekaa na yeye ilikuwa 2018.
Yeah. Yeah.
Sasa tukakuja tu kuachana hivi kama 2021.
Yaani mulikaa naye like 3 years.
Yeah,
Na huu muda wote mlikuwa mnaishi pamoja?
Ndio.
Wazazi wake walikuwa wanajua kwamba unaishi naye?
Wazazi wake, unajua wazazi wake hata sikuwa nimewaona.
Oh.
Kwa hivyo hawakuwa wanajua kwamba unaishi na mtoto wao.
Ndio.
Kwa hivyo nyinyi mlipendana tu mkaamua wacha tuishi.
Ndio.
Na wazazi wako walikuwa wanajua kwamba kuna msichana unaishi naye?
Sasa unajua nilikuwa hapa tu, nilikuwa town.
Yeah.
Sasa ikakuwa tu ni ile ambayo ilikuwa na ficha ficha hivi.
Yeah.
Oh, ilikuwa ni ya kuficha eh?
Juu sasa nilikuwa naogopa wazazi wangu maana wako muhashi sana.
Lakini ubomozi ulikuwa unaendelea, sio?
Eh, sisi tulikuwa tunaendelea tu.
Yaani kila kitu mlikuwa unafanya kama mke na bwana ndani ya nyumba.
Kabisa.
Kasoro kupata mtoto.
Ndio.
Very good, endelea.
Sasa tukakaa na huyu dada nikaona ni dada mwenye kuna heshima.
Yeah.
Tena ni binti ambaye ameokoka.
Eh, alikuwa ameokoka namna.
Alikuwa nakuombea kabla mlale, alikuwa nakuombea eh?
Sisi watu huwa tunaomba, maana hata mimi tu nilikuwa church.
Oh, pia wewe ulikuwa umeokoka eh?
Hata mimi niliokoka.
Lakini ubomozi tu ndo mlikuwa mnafanya nje ya ndoa.
Ndio.
Okay.
Eh.
Ehe.
Unajua hata mimi nilikuwa nataka nijitafutie maisha na hata yani, maana kiwango nilikuwa nimefika, nimeona hata mimi badala nikae nitangetange nione kama ndaoa,
Ehe.
Ehe.
maana unajua tu ni Mungu ndiye anapanga.
Bila shaka, bila shaka. Ehe.
Ndio. Sasa nikakuwa na huyu dada.
Yeah.
Wakati sasa nimekuwa na huyu dada, kuna last born wetu mwenye huwa wako kanisa moja na yeye.
Ehe.
Sasa ikaenda enda mpaka huyo msichana akakuja kujua, maana wenzake tu huwa anamwambia yule anakuanga mrembo wa ndugu wako.
Yeah.
Sasa wakati imeenda imeenda hivyo, sasa wakati wa Christmas mi nikampeleka tu home kwa ile sherehe hapa na pale.
Yeah. Ulimpeleka kwenu.
Ndio.
Na hii ndo mara ya kwanza ulienda kumtambulisha kwa wazazi wako?
Si kumtambulisha, nilikuwa tu nimempeleka sasa, wakati sababu kozi nilishamwambia wazazi wangu wako watu wako hash, wacha tu twende nyumbani kama vile nyinyi mnajuana na yule sister yangu last born.
Yeah. Yeah.
Sasa wakati tumefika tu asema amekuja kwa ajili yao kuwatembelea.
Oh, kwa hivyo ulikuwa umemleta tu kama mgeni wa kawaida.
Kwa hiyo ulipiga deal na sister yako.
Ndio, lakini wazazi wa mzazi hakuwa anajua.
Alikuwa anajua kwamba huyu ni rafiki ya sister yako.
Ndio.
Lakini sister alikuwa anajua everything.
Sister ameshajua everything.
Yeah.
Yeye anajua tu huwa juu alisikia tu kwa wengine huwa ana deal na huyo msichana.
Katika meseji yako umesema kwamba wazazi wako walikataa usioe msichana kwa sababu ya kabila lake. Hapa ndo nataka sasa tuzame.
Ndio, wako anataka ni wewe, wako anataka kabila ingine kwa sababu my brother alioa hiyo kabila.
Yeah. Yeah.
Sasa akaanza kuniambia sasa huwezi lete kabila ingine hapa, ndio watu hata wakiongea hakuna kitu ambayo tunaweza elewa wakiongea.
Kwa hivyo walimkataa huyu msichana kwa sababu haelewi lugha yenu.
Sasa vililizula vililikuwa wakati sasa nimeleta kwa hiyo mambo ya sherehe, ikakuja sasa tukarudi na yeye tu mali huwa tunaishi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikakuja sasa sikuwa naenda nyumbani, na unajua sasa hapa mahali niko tu ni karibu tu na nyumbani.
Bro, kitu ambacho nataka kujua, maana tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
Ni wakati ulimtambulisha huyu binti kwa wazazi wako na wakakataa kwa sababu ya kabila lake. Hapo ndio tunataka sasa tuambie ndani ya Sizikwi Nayo. Wazazi wali
Ndio sasa wakakuja sasa wakati nimeambia mimi nimempenda huyu msichana, mimi nataka sasa nikuje, nataka kwe sasa nimemwambia mama, hata mimi nimeona msichana na nimempenda, nataka kumleta nyumbani ndio hata upate usaidizi. Na hata sasa yeye akaanza kuongea hiyo mambo akue sasa nakasirika.
Mama alikasirika.
Ndio.
Na baba yeye alisemaje?
Yeye baba hakuwa na shida.
Oh, baba hakuwa na shida, mama ndiye alikuwa na shida.
Ndio, baba hakuwa na shida.
Kwa hivyo baba ndio hataki hawa wasichana wa hiyo kabila.
Ni mama.
Mama kumradhi, mama ndo hataki hawa wasichana wa hii kabila.
Lakini yeye baba alikuwa ameniambia wewe lete tu msichana ule mwenye umempenda kwa moyo wako.
Na mama ulisema mama alisema kwamba hamtaki kwa sababu ya kabila lake ama alikuwa anasema kwa sababu ya lugha? Unajua kuna tofauti kati ya shida ya lugha na shida ya ukabila.
Sasa kulingana na vile mimi nimeona ni tu ni yani hiyo tu ni kama tu kabila.
Mama hamkuwa anamtaka kwa sababu kabila lake.
Kabisa.
So
Juu ameniambia kuna vile bro hata hiyo kabila na hata mimi nimlete nyumbani juu watu hakuwa anaelewana.
So kwa kifupi uliachana huyu binti?
Mimi ilikuwa ngumu kumu. Lakini tu ilikuja ikabidi juu unajua sasa wakati tulikuwa tunakaribiana huwa tunarudiana, hata nikijaribu kama vile niko job nikienda tunapigiana simu tunaenda kupatana. Nikaona tu hiyo ni kama tu waste time. Nikupigia nikamwambia kwa sababu wazazi wangu wako hivi na nimeona vile wananifanya mpaka hata wanataka kuweka laana hapo. Wacha tu tujue haki vile tutafanya.
So kwa kifupi ni kwamba huyu binti mliachana na yeye.
Oh, sasa kwa sasa tumeachana na yeye. Sasa wakati sasa the same same vile sasa nimetoka hapo, kwingine mahali nimeenda job, nikajaribu kwenda kufanya fanya tena kazi, nikapata vile ile kabila yenye mzazi hataki.
Ukapata msichana mwingine wa hiyo hiyo kabila.
Ndio. Eh.
Na wewe unawapenda pia.
Na huyu naye ulikutana naye ukaanza come we stay ama ulikuwa unamdate tu akiwa penye anaishi na wewe penye unaishi?
Sasa unajua hata siku anataka mstay, mimi nilikuwa nataka nimuoe. Sasa mimi kitu mimi nilikuwa naomba haki mtanipa tu hata ushauri kwa sababu sasa imekuwa niko na huyo msichana huyu mwenye tumepatana na yeye na sasa hivi tunaishi na yeye.
Yeah, ushamleta ndani, ushamleta kwa nyumba tayari ndugu yangu.
Yeah, kabisa nimeshamleta kwa nyumba kabisa.
Wewe uchelewi.
Mimi sichelewi bwana.
Kwa hivyo pia huyu ameokoka ama
Huyo ni tu hajaokoka kama ule haki.
Oh.
ubomozi unaendelea?
Ni kabisa.
Na umekaa naye kwa muda gani sasa hii?
Saa hii niko na yeye na almost tunaingia one year.
Lakini nikuulize, unamchukuaje huyu knowing very well wazazi wako bado wataleta shida tena?
Eh. Sasa ndio nilikuwa nimeona, unajua sasa Zula, mali tu nilikuwa nimeenda ni kama tu ilikuwa na hiyo kabila na tena kitu tulikaribiana.
Na roho haijui kuchagua eh?
Ndio. Sasa wakati tu mimi nimeanza kuona nikaona ni mrembo, aki tukajaribu tu kuelewana polepole.
Ndio.
Umesema mtu ni mrembo.
Aki ni mrembo.
Alafu unajua wanasema Waswahili wanasema kwamba kipenda choroo hula nyama mbichi basi.
Kabisa hukumu ndio hii habari.
Alafu kipendacho moyo huwa ni dawa.
Ni kweli kabisa hukumu.
Kwa hivyo wewe saa tayari wala nyama mbichi na dawa unayo.
Kabisa.
Na anakupa dozi kila siku mwanangu.
Aki ananipa kila siku, ananipa dozi, si uongo.
Alafu pia ni mzuri kwa upishi eh?
Ah, ni mzuri kwa upishi.
Kwa hivyo
Upishi wa jikoni ama upishi gani?
But sasa upishi yote yani.
umesema kote kote patamu.
Kabisa.
All right brother. Kwa hivyo umekuja ndani ya Sizikwi Nayo, unataka ushauri ya wana Sizikwi Nayo.
Ndio. Sasa nilikuwa nasema hivi. Ayo hukumu, unajua nilikuwa naogopa nikiingia tu kwa hewa lakini
Hapa umefika ndugu yangu, umefika wewe, usiogope.
Usiogope.
Tegea Sizikwi Nayo, tegea kipindi, tegea Radio Maisha.
ehe.
Nzula na Okumu tutakupa maoni yetu, lakini pia wasikilizaji watakupa maoni yao pia. Sawa sawa dadi.
Sawa, hukumu hakuna shida.
Mtoto wa kike wacha aendelee kukuandalia vyakula.
Wacha akupikie pikie eh?
Wacha tu nipike pike, hata mimi naona mambo si mbaya.
Yeah. Nimesahau vile nimesikia scout yako, mambo ni mazuri ndugu yangu.
Ah, nimerelax.
Umerelax kweli. Na niulize upishi wake na wa yule mwingine gani bora?
Haki ule mwenye alikuwa na upishi ni ule wa kwanza haki.
Lakini sasa hii huwezi mrudia ule wa kwanza, si ndio?
Ridhika na huyu. Ridhika na huyu.
Wacha tu nizike na huyu, wacha tu nizike na huyu hukumu.
Yeah.
Lakini sasa ile sasa nilikuwa nimeona ni ngumu. Unajua sasa hivi tunaelekea wakati wa sikukuu na nataka kwenda pale home, najua lazima uende musalamiane na wazazi, muongee 1 2 3.
Kweli.
Bila shaka, brother.
Sasa naye huyu sister sikuwa nataka nimwache huyu dada nimpeleke naye hata nyumbani. Sasa nikaona ni ngumu koza sasa huyo mzazi ni mgumu akisa ni muhashi mbaya sana.
Na unajua pia ukirudi nyumbani watakuambia kwamba umeleta mtu.
Eh, ni kweli. Sasa nilikuwa badala niwache msichana wenyewe, mnipe tu ushauri vile ndafanya, maana unajua hata date 21 nitakuwa niko nyumbani haki.
Endelea kutegea Sizikwi Nayo. Hapo umefika pazuri.
Aya, shukrani.
Alright.